Hii ni LENZI.
Umeandika vitabu vingapi?
Nilivyoviandika viko vinne
Watanzania wanavisoma, wanavinunua?
kwa kipindi hiki. Iko kitu hakihitaji.
Unatufundisha nini sasa? Tufanye kitu tunachokipenda au tufanye kitu ambacho kinatulipa?
I think fanya unachotakiwa kufanya and hicho unachotakiwa kufanya jifunze kukipenda.
Hello, karibu kwenye podcast yetu ya LENZI. Naitwa Michael, kuna mgeni wangu Grace. Karibu sana.
Asante.
Grace Brown. Grace ni mwandishi na ni landscape architect. Karibu sana.
Asante.
Unaweza vipi kuifanya hivi vitu vyote viwili katika mazingira ya soko la ajira tulionalo la Tanzania? Tunajua watu wengine hawana hata ajira kabisa, na wengine kwenye ajira moja walionayo muda hauwatoshi, mambo yanakuwa magumu. Wewe unaweza vipi kuyamudu haya mambo yote mawili?
Kwanza kabisa namshukuru tu Mungu ananiwezesha ku-balance between the two and even more. Yeah, so huwa napangilia tu muda wangu vizuri, na the good thing about part ya uandishi, unajua unasema good writers are inborn, eh? Na unazaliwa nacho, unapenda. Na sio kila saa unapata content ya kuandika. Mpaka saa ingine unakuta mtu ameandika kitabu, unakuta ni kitu ambacho ni information ameigather over and over again. Like anaweza akakaa akaangalia labda t-shirt nyeusi akajikuta amepata tu idea out of it.
Okay.
Ni kama art. Yeah. So au unakuta saa nyingine labda unafua, unaosha vyombo, unafanya nini, you get something. Saa nyingine umeamka tu usiku umeshtuka, you get something. Kwa hiyo unapokuwa mwandishi lazima uwe na notebook or a place to write, either ni kwenye your phone or your iPad au ni notebook.
Okay.
Yeah, so unaweza ku-balance between the two. Yeah.
Okay, kwa hiyo una kazi moja unaifanya ambayo unaipenda, ni kipaji chako, ni talanta, ni karama. Kazi nyingine ni ya kusomea ambayo ndo landscaping. Kuna mojawapo ambayo unaipenda kuliko nyingine?
Napenda vyote. Sema uandishi, I don't struggle.
Okay.
Unajua when something is inborn, kuna kitu tu, kuna a certain sort of connection inakuwepo.
Okay.
Yeah. Sasa muungano huo tuseme unakufanya unakuwa hau struggle, una enjoy, unafurahia. Yeah.
Kati ya hizi mbili, ipi inakulipa zaidi as of now?
As of now nitasema landscaping. I have a reason. Sio kwa sababu uandishi haulipi.
Okay.
Hapana. Ni kwa sababu I practice it more.
Okay.
Nimeipa muda wangu mwingi. Yeah, na kwa sababu pia kuandika hauhitaji kuwa mwandishi kwa sababu umeandika. Content ya ulichokiandika. Kupata content sometimes inachukua muda mrefu, saa nyingine ni mfupi. It depends. Cha msingi ni uweze kuandika kitu kikaweza kufikia jamii.
Umeandika vitabu vingapi?
Nilivyoviandika viko vinne.
Okay.
So nimetoa kimoja, bado vingine. And I have pia several articles.
Watanzania wanavisoma, wanavinunua?
Sure. Actually kwenye copy ambazo nilizitoa mimi, niliziuza almost all, I believe.
Okay.
I was happy yani kuona like watu wanajifunza, you get feedback from people. Watu wanakutafuta, wanakupa mrejesho, nimesoma kitabu chako labda kimenisaidia hiki, kimefanya hivi. Yeah.
Kwa hiyo specifically kwa kitabu chako ni group gani inasoma zaidi?
Okay, sasa mimi tu kitu cha kushangaza ni kwamba nitegemea watasoma mabinti na nini. Of which wako waliosoma, lakini feedback niliyopata unakuta labda ni mama mtu mzima au wakaka au wababa.
Kwani title ni ipi?
And that should be the first question. Okay, title ilikuwa kitabu kinaitwa Being a Young Girl.
Being a Young Girl, lakini wanasoma mothers.
Yes, kwa sababu nadhani ile wanaposema don't judge a book by its cover, mimi nimejifunzia hapo.
Okay.
Yeah, cause content was something else. Yaani kwamba kile kitu nachomwambia binti mdogo kumbe kinahitajika hata kwa mama wa miaka 70, 60. Yeah, unaona kumbe kinahitajika hata na kwa wakaka na wababa, kwa sababu hatuwezi kutenganisha, society ishatuweka kuna wa kiume, kuna wa kike, tunaishi pamoja kwenye mazingira.
Kike.
So wa kiume naye anapata information namna gani anaweza akakaa sasa na binti kama dada, kama mama, kama mke na kadhalika. Yeah.
Una balance vipi muda wako kwenye talanta, kwenye karama uandishi na kwenye landscaping, na bado uwe rafiki kwa rafiki yako, uwe binti kwa mama yako, uwe Ya kila kitu, una balance vipi?
All those things. Ah, namshukuru Mungu, lakini ni ratiba anavyoziweka. Yeah, sio sometimes sio rahisi, lakini wanasema kwenye nia pana njia, na unakuwa unapangilia tu ratiba zako mwenyewe, like leo nitafanya hiki na nitafanya kile. And discipline. Kuwa disciplined enough kufuatiliza ratiba yako inataka ufanye nini.
Kwenye kazi mbili ambazo tumeziongelea, najua probably unazo nyingine zaidi. Kipi kati ya hivyo viwili ungekidrop kwa sababu hela hamna?
I think ninge drop landscaping.
Okay. Uandishi ni kitu ambacho unakihisi unakipenda zaidi.
Napenda, sijui kama kupenda zaidi ni neno sahihi, na haitofautishi mimi kupenda landscaping. Uandishi nimezaliwa, niko mdogo napenda. Mimi nikikutana na mtu nilisoma naye primary school. Actually nimekutana na wawili watatu. Mmoja alikuwa deskmate wangu nakumbuka. Alikutana na mimi chuo akaniuliza kitu cha kwanza, "Do you still write?"
Oh, wow.
Nishangaa sana.
From primary.
From primary school niko darasa la tano ndo alikuwa deskmate wangu anasema bado unaandika. So nikaja kugundua kwamba kile ni kitu nilikuwa na mapenzi nacho way back inborn, sikulazimishwa, ilitokea. On the other hand, landscaping tunaongelea, nimetoka kwenye mfumo wa shule, TCU ikanipeleka huko, nikanaona tu ni shida. In fact nikaa najiambia baadaye, ah, nitamaliza and then nikimaliza shule nitakuwa mwandishi kuhusu labda mambo ya landscaping. Lakini unamaliza shule unaamua kuifanya, maisha yanakupeleka sasa kwenye hiyo channel, like let me practice this. Along the way you fall in love with it. Kwa hiyo landscaping nilijifunza kupenda.
Unatufundisha nini sasa sisi tufanye kitu tunachokipenda au tufanye kitu ambacho kinatulipa?
I think fanya unachotakiwa kufanya and hicho unachotakiwa kufanya jifunze kukipenda. Jifunze kupenda unachotakiwa kukifanya. Saa nyingine inakubidi ujifunze kukipenda unachokifanya au ambacho maisha yanataka ufanye.
Is that true love kwenye hicho kitu?
We learn to love. Kupenda vitu ni kujifunza. Asikudanganye mtu. Unajifunza kabisa.
Kama ungekuwa unamwambia, unaongea na kijana wa form 2, form 3, form 4, ungemwambia nini kuhusu uchaguzi wake kwenye masomo atakayoyasoma na maamuzi yake nje ya masomo? Kwa sababu mara nyingi unakuta form 1, form 2 au darasa la saba au kabla, mtu ana talent, anacheza mpira, mchoraji, ni mwandishi kama wewe mzuri, lakini anaacha kwa sababu labda amekatishwa tamaa au hajaona kwenye jamii mtu ambaye anakifanya hicho kitu, ama anaacha kufanya baadhi ya vitu ili atimize ndoto za wazazi, na akimaliza hizo za wazazi na aanze kutimiza za kwake.
Kila mtu ana ndoto. Yaani iko ni kitu Mungu ametubariki. Na ukitaka kujua uliza watoto. Ndio maana huwezi kumkuta mtoto, yaani percent kubwa ya watoto kuuliza unataka ufanye nini ukiwa mkubwa, anajua. From the beginning anajibu. Ya, anaweza sio anajua lakini anaweza akawa anajibu. Hawezi kosa jibu. Na kufuata ushauri ni kitu kizuri, lakini mara nyingi tunatafutaga ushauri kutokana na jinsi mtu anavyoona yeye kitu. Utakuta saa nyingine tunakuwa selfish enough, tunaweza kusema yani unaangalia wewe unachokiona. It's a cycle of life. Tunahitajiana yani, huyu awe daktari, huyu awe engineer, huyu awe mwalimu. Kwa hiyo tukianza kubagua kwamba kazi fulani ni nzuri kuliko nyingine ni mbaya. Na mimi nakataa kusema kwamba hakuna ajira, yani ajira zinategemea na ulichokisomea. It's a matter of time
Ah, okay. Ajira hazitegemei ulichokisomea.
ulichokisomea kabisa.
Ah, okay.
Kwanza shule, unajua tatizo ni kwamba tunapeana mambo ya kwamba lazima uende shule upate ajira, ila nadhani tukifundisha watoto lazima uende shule upate knowledge, upate ufahamu, it's perfect. Mtoto anaweza akajua hata mtu anapokuwa like namna gani naweza nikatako maisha na ELIMU sio lazima hizi sijui za darasani na nini, tunawajua watu hawajasoma, lakini ana ELIMU tu kidogo, apate ELIMU let's say kwenye kupika, akasema mimi nitapika, nitakuwa mama ntilie, nitakuja kuwa na restaurant, nitafanya hivi. Kwa hiyo usiishi kama mtu ambaye huna knowledge. Kuna mwalimu wangu mmoja aliwahi kutuambia mtu ambaye hana knowledge ni mtu ambaye Yani anakuwa it's like a man walking without clothes. Yani unatembea unakuwa unatetemeka, au you are taking bath outside. You don't have, yani hujui chochote. Mfano mzuri, hata sisi ukiwa enzi za shule, alafu mwalimu labda anauliza, let's say labda 3 jumlisha 3 ni ngapi? Alafu unaona wenzako, unajua kuna wale wako wafanya hivi, alafu kuna sisi wa backbencher. Yani unajikuta at the time haujui kama hilo jibu lake ni ngapi. Mwalimu akiwa anazunguka darasani unatetemeka. In fact you are like, "Mungu wangu asinione." Umeelewa mfano? Kwa sababu huna knowledge. Kwa hiyo kuna kitu kinakupa kutetemeka. Kaka yangu aliyekushauriwa asomee kozi fulani, na alikuwa anamshauri, alimshauri kwa nia njema kabisa. Alimwambia kwa kipindi hiki this is what is needed. Kipindi amaliza chuo iko kitu hakihitaji. You see.
Nahisi ambacho kimekaa sana kama talenti yako ni uandishi. Kwa sasa hivi kipi kinakulipa zaidi?
Naweza kusema nilivyotoa kitabu it paid me. Sema sasa nitakupa utofauti wa kitu. Kuandika, I'm very much passionate about it. Kitu that iko inborn. Hata ni ukitoa kitabu ukipata zile feedback, it's not about money.
Lakini money comes after that.
And money comes. Kwenye landscaping sasa, I am passionate about it. Na nilijifunza kupenda. Sio kwamba nilikuwa napenda, na nilijifunza in a hard way pia. I had pia to seek knowledge. Kuna knowledge nilipata chuo na kuna knowledge nilipata kwa wauza maua kwenye vitalu, mtaani, kwa gardeners, mafundi. We learn every day. Unaenda site, unaona fundi anabeba tofali, anaweka hivi. Umejifunza hapo hapo kupima levels vizuri, kwa sababu there is where you practice.
Kwa hiyo wewe hapo unafanya levels ni
Kufanya.
Umeweza kunavigate na kutoboa kwa sehemu ambayo you can like define yourself sokoni. Tuwashauri hao wengine ambao wana watoto wao watakuwa na watoto, how should we approach this whole thing kwenye kuwa guide watoto kwenye njia sahihi?
So nadhani wazazi kwanza kupenda watoto. Ukimpenda mtoto ni rahisi mtoto kuwa mkweli kwako, kukwambia mi napenda hiki, I feel nataka hiki, sitaki kwenda nje hii, natamani kwenda nje hii. In fact hata asipokuambia ni rahisi kulearn kwa sababu unampenda, mnakuwa karibu na yeye, anajua kwamba ninapendwa. Pia mlee mtoto katika njia ambayo unapaswa kumlea mtoto. Unaona? Yeah, kama mtoto anapaswa kama ni saa ya kiboko apate kiboko, kama ni saa ya kujifunza ajifunze, kama ni saa ya kwenda kanisani aende kanisani, kuna msikitini aende msikitini, yaani katika njia inayompasa
Kwa hiyo usimlee mtoto kwa jinsi ambavyo inakufurahisha wewe, bali ni kwa jinsi ambavyo inampasa alelewe.
inampasa yeye kulelewa
Okay. Kwa hiyo kwenye kumpasa wa mpira ana namna yake inayompasa tofauti na wandondi, tofauti na dokta.
kabisa. Sasa usimuone mtoto wa rafiki yako anapelekwa labda kila weekend labda kwa piano atajifunza about musical instruments, na wewe na mimi wa kwangu aende. Yule ni njia inayompasa na huyu kuna njia yake inampasa. Hata shule tunazochagulia watoto, kuna mtoto mwingine atakuwa asome Cambridge, mwingine asome NECTA, na wote wanatoboa yani. So kitu kingine nadhani kikubwa zaidi, wazazi waambie watoto ukweli kuhusu maisha. Sio kila saa utapata unachokitaka.
Okay. That's good.
Yeah. So mtoto, "I want chocolate," chukua, chukua, chukua. Saa nyingine ni kwa kuambia na saa nyingine ni kwa vitendo, kwamba sio kila saa, sio kwamba unakuwa unamnyima mtoto, lakini unamfundisha, kwa sababu tunavyozidi kukua ni vizuri kuwa na expectations, kuwa na anticipations ni vizuri na ni sahihi, lakini ili usiwe broken down, jua kwamba naweza nikapata, naweza nikakosa. Lakini mfundishe tu kuwa na mtoto kwamba ya imani kwamba kuna siku tapata, yaani sio kwamba siku zote ni nyekundu. Kuna siku kuna whitish inapita, kuna greenish, na kuna siku eventually unatoboa. Na hiyo ndo tatizo kubwa, watu wengi wanakuwa frustrated na kuwa depressed whenever things fail. Lakini kama ukiwa umejifundisha tangia uko mdogo, labda mtu amekuwa with that, kama sio kila siku nitapata, sio kila siku nitafanikiwa, na haikufanyi kuwa anyhow abnormal, na kwamba ukiona haujapata haimaanishi kwamba kuna siku utakosa, au kama haujafanikiwa then you should sleep.
You should proceed. Mimi kwa kazi yangu, saa nyingine iliwahi kureach a time unajikuta in a year umepata project moja tu.
Wow.
Lakini if you find me walking huko barabarani kama vile nina miradi kama yote.
So hii inatokana na malezi yako, ina maana ulivyotoka nyuma, ulivyoandaliwa, ulifundishwa kufight, ulifundishwa kwamba kuna kufail, you fall several times but eventually unasimama tena, au umejifunza mwenyewe? Ni wazazi na mazingira nyumbani, au umejifunza mwenyewe kwa kujitafutia?
Both.
Kuwa hivi, both.
Nimejifunza kwa wazazi, nimejifunza kwa walimu pia.
Walikuwa walimu wazuri.
Nimejifunza, no, sio kama anakufundisha.
Lakini una
You see, yani wanakufundisha, unajua nimekwambia kuna kufundishwa kwa kuambiwa na kwa kufundishwa kwa actions zilivyo. Yaani kuna muda unaweza kukuta umefanya mtihani, you expect A, ukapata C. Unajua watu wengi sana tunamalizaga chuo afu ukishamaliza ile una graduate baada ya job, you don't know what you want anymore.
Yeah, exactly.
Hujui nataka kufanyia kazi hii kitu nataka. Ndio maana unaweza ukakuta kuna wimbi kubwa sana la watu siku hizi, anamaliza chuo anaenda kusoma masters, anamaliza chuo let's say kama ni accounts anaenda kutafuta basi CPA for instance, au kama sisi wengine unaenda kufanya mtihani ya bodi upate muhuri, but you don't know what you want.
Kwa hiyo sio kwamba wanasoma kwa sababu wanataka ajira au kwa sababu wanapenda, ni kwa sababu hajui.
Sina takwimu, sina nukuu vibaya, lakini
Ndio unatupa takwimu.
naamini percent kubwa, au basi hata kama sio kubwa, lakini kuna hilo group la watu, yaani tumelelewa kwenye mfumo ambao unakuaminisha ukifika miaka 7, 6 anza shule, maliza la saba, enda form 1 hadi 4, 5, 6, university afterwards. What is next? Purpose, why am I even going to university? Kwa nini sijamaliza form 4? Mimi nataka kuwa mshonaji, ukanipeleka nikajifunze ushonaji. Unaona, nataka niwe labda mpishi, ukanipeleka hivi. Nadhani inge save energy nyingi sana, unajua, kwa sababu kuna wazazi wamechapa watoto wengi sana ambao sasa hivi wameturn out kuwa watu wakubwa sana katika taifa au even dunia kwa kudhania walichokuwa nakifanya wanakikosea. Like unakuta mtoto tu yuko shule haelewi hesabu, ni haelewi,
Lakini anachapwa.
lakini anachapwa na kuna kuchapwa vibaya. Yeah.
Kwa hiyo kama ungepata chance ya kwenda kwenye future 50 to 100 years, kitu gani ungekirekebisha ili kizazi cha sasa hivi baadaye kisipitie kwenye baadhi ya matatizo?
Labda ningebadilisha tu mfumo mzima wa kuelewa kwamba natamani, kwa sababu wanatamani kweli tungeweza wote kuwa na uelewa kwamba maisha yetu sisi binadamu ni safari. So unajua tuko kwenye wimbi kubwa sana la watu ku go through depression na matatizo pia ya wanasema changamoto za akili, afya ya akili, yes, kumradhi, afya ya akili.
Ya afya ya akili. Yes.
Na hii yote ni kwa sababu ya, nadhani pasenti kubwa ni kwa sababu ya stress.
Wazazi wako wana mchango gani kwa hapa ulipofikia, kwa mafanikio ulionayo mpaka sasa hivi na probably kwa mafanikio utakayopata baadaye?
Yeah, naweza kusema mchango mkubwa kwa sababu kwani walikubali kunilea. Yeah, parenting, you're a parent, yani wanasema parenting is not easy. Walikubali kunilea, walikubali kunifundisha, walikubali kunionya na kunitengenezea na kunilea katika njia inayonipasa mimi sasa.
Okay.
Yeah.
Mfumo wetu wa elimu una mchango gani kwenye haya unayoyafikia na unayofanikiwa?
Inawezekana mfumo wa elimu haujakaa mahali tunataka ukae au tunatamani ukae, lakini hatuwezi kusema ni mbaya.
Okay. Safi.
Yeah, kwa percent kubwa unatufundisha, umetukuza, umekuza wazazi wetu, unazidi kukuza na generation na generation. Hivi vitu vingine ni vitu ambavyo with time naamini vitabadilika kama syllabus zinavyobadilika na zinabadilika.
Kuna mchango wa rafiki kwenye mafanikio yako au marafiki?
100%. 100%. So wakati naanza shule kwa mdogo kabisa, nakumbuka babangu aliniambia vitu vitatu. Unavyoenda shule, kwanza sali sana, mpende Mungu, you know, God first. Alafu cha pili akaniambia niwe natumia pesa vizuri. So napewa pocket money unakuta ni 1,000 ama miezi 3. You know. Yeah, lakini naambiwa tumia hela Vizuri na vitu vyako vingine, labda zile stationaries and all that. Kitu kingine ananiambia chagua rafiki mzuri. Take your time kabla hujachagua rafiki. So mostly watu niliosoma nao wanaelewa, nikifikaga eneo lolote, hata kazini, nina miezi kadhaa ya kutokuwa na rafiki, like just being me and me alone, yani like ukutane tu na watu like hi hi, lakini by then kumbe mimi nimekaa na evaluate, unaangalia like bado unaanza kusema okay. Nakuwa calculative actually, this one can be my friend. Yeah, so marafiki wana mchango mkubwa sana, na kwa upande wa marafiki mimi mara nyingi nasema take your time. Mungu akikubariki na rafiki, jua ndo fungu lako. You cannot get a perfect friend.
Kuna ambao ushawapoteza marafiki?
Obvious ni safari ya maisha, lakini mimi I treasure friendship sana. Ndio maana unakuta rafiki zangu labda primary mpaka leo ni rafiki zangu, O level, secondary. Kuna wengine obvious, so wote lazima mmalize the race pamoja, na nadhani it's a fact of life, na haimaanishi kwamba wote mmekosea.
Tumeanza tukiongelea soko letu la ajira na kwa namna ambavyo una navigate, ni mwanamke, ni binti, natamani utupe ama funzo ama ushauri kwa wengine ambao wanahisi soko halijakaa vizuri, au labda yamkini wanalisubiria sana soko, kumbe na lenyewe linawasubiria.
Mi nadhani umesema kitu kimoja kwanza kizuri kwamba kuna mwingine amekaa anasubiria soko, kumbe soko linamsubiria. Ni by the time unahisi maybe serikali inakuchelewesha, au mwingine labda mtu wa imani anaweza sema Mungu ananichelewesha, kumbe Mungu anakuangalia wewe ndo unamchelewesha.
Yeah, inabidi wewe uanze.
Yeah, kama kuna kitu mimi naamini ni principle ya wakati na bahati kuwapata watu wote.
Okay. Wakati na bahati huwapata watu wote.
Kuwapata watu wote. Usipokata tamaa ukafanya kitu, it will eventually pay. Kwa sababu kinachobarikiwa ni kazi za mikono. Kama mikono yako haitoi kazi, ni ngumu kubarikiwa. Pesa haiwezi kutosheleza, na ukitema mafanikio in terms of money unakosea. Mtu mwingine kulala akaamka ni mafanikio makubwa sana kwake. Kwanza angalia mafanikio yako ni nini, define mafanikio ni nini ya kwako wewe, na mafanikio yako Michael sio lazima ya mafanikio yangu mimi. You see? And another thing, tusidespise kidogo tunachokipata, na ndio maana unaweza ukakuta kuna mtu anaweza kaa na mshahara mkubwa hata milioni 10 or something, na usikae ukashindwa kumsustain through the month maybe, na kuna mwingine leta analipa 250,000 na ukamsustain. It's not enough of course, najua anakuwa na yeye anatamani nifike somewhere, lakini turidhike, so uridhike ukae hapo hapo, mshukuru Mungu kwa kile kitu unachokipata, and then from there continue striving. Lakini nitashauri pia mtu usipoteze ndoto. Ndoto zako, maono yako ni channel yako ya kupeleka sehemu. You fail to dream, it's a failure by itself. You can never go somewhere, yani huwezi ukaenda sehemu ambayo huioni ukienda, na hata ukifika, imetokea bahati umefika, ni ngumu kukaa kwa sababu hukupaona. Yeah. Everything it begins with you. If wanasema if you are seeking for love, anza kujipenda. If you're seeking to be maybe rich, anza seeing yourself that you're rich. Huwezi ukalazimisha mimi nikuone wewe ni tajiri wakati wewe mwenyewe hujioni kama ni tajiri. Ndio ile tunakutana, kiongozi, bosi. Bosi wapi?
Bosi wapi?
Bosi ni nikuone wewe ni tajiri wakati wewe you don't see it by yourself. Unajua? Na nadhani hali ya most of us, unakaa unaanza kujifananisha na mtu mwingine. I think if you see someone amefika sehemu ambayo wewe unatamani kufika, just celebrate. Unajua kuna watu wengine pia anaweza akamwona mtu akavutiwa na sehemu ambayo mtu yupo, lakini mwenyewe hajioni kama yupo pale, na kwa kutokujiona kwako sio kama saa nyingine ni makosa. You're supposed to see yourself unapotakiwa wewe uwepo.
Oh yeah.
Unaona?
I guess you.
Sasa ukishajiona, there is where you can fit, kwa sababu ukiingia katika mfano, ukijiona wewe natakiwa kuwa kiongozi wa serikali, maybe waziri someday, ndio ndoto zako. Kwa hiyo ina maana as you go through that channel, na maisha automatically yatakupeleka tu kwenye hiyo channel, itaanza kuketisha na watu fulani fulani, na labda chukua kadi ya chama, labda hivi nenda hivi.
Mpaka mwisho utafika na mazingira yataku accept, hata kama yataku reject mwanzoni, lakini kuna namna yataku accept, na yakisha ku accept mazingira ndio yatakuweka katika hiyo position. Ni ngumu sana, sijui, naamini kwamba ni ngumu sana mazingira kukufanya ufit sehemu ambayo wewe haujioni, 'cause
Haujaona.
there is nothing you and mazingira can talk about.
Oh yeah, hamna cha kuongelea.
Yes. Sasa hivi vitu vyote ndo vinakuja ku fall down kwenye kitu kimoja: be grateful kwa kila kitu.
Be grateful.
Hujafika, shukuru, afu endelea kuota, afu jiambie siku moja. Unajua, unaona tu unakuta mtu amekaa mezani ana makaratasi, yani ni yeye, it's all about planning, it fails, ana plan, it fails, ana plan. Sijai kutana na mtu aliyefail on that. And basi hata kama imetokea amefail, sijui, sijai kutana naye, but I assume hata kama imetokea amefail, akalala amefail, somebody kwenye bloodline yake atakuja tu atafaulu on that, kwa sababu ali initiate without giving up.
Okay. Kuongea na wewe imekuwa ni darasa, imekuwa very insightful. Asante kwa kuwa na sisi, na najua tutakuwa na wewe mara nyingine nyingi nyingi tu. Asanteni kwa kutusikiliza. Naitwa Michael, tulikuwa na Grace. Msiache kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii na pia msiache kutufuatilia Google Podcast na Apple Podcast.